Wakati wa kuzungumza na mheshimiwa diwani wa kata ya Nyangao. Hapa tuko nyumbani kwake, sherehe zinaendelea, watu wanakuwa wengi sana, imekuwa sherehe tangia asubuhi, watu wanazidi kuunga mkono. Msikilize kipi hapa yako wale watu hawa ambao wamefika hapa kufikisha hivi. Na
Asante, asante sana. Nashukuru sana Wananyangao. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni Nyangao, lakini Mtama pia. Kubwa ni furaha tu leo, Wananyangao wameniamini, lakini pia niheshimu mamlaka ya teuzi kuanzia ngazi yangu ya kata, wilaya na mkoa, taifa pia. Tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea, lakini pia tayari kwa kuniamini kuongoza Chama cha Mapinduzi kusimamisha kwa mgombea. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, zipo kata zingine ambazo baada ya uchaguzi kutamatika kura za maoni wapo ambao wasalimiani. Hapa kwenu imekuwa tofauti. Tumezungumza baadhi ya wagombea ambao kura zao hazikutosha, lakini pia umati wa wananchi unaonyesha wako pamoja na wewe. Jana nimeona klipu Mtwara mjini watu wakirudisha Chama cha Mapinduzi kwa sababu wamepelekewa mtu ambao hawakumchagua. Imekuwa tofauti hapa Nyangao. Unadhani ni kipi hasa kinafanya wananyangao kuendelea kuwa na imani na wewe?
Ni upendo tu, Wananyangao tunaishi kwa upendo, lakini pia Wananyangao wameletewa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, lakini pia wenzangu kura hazikutosha. Mimi naamini wote wana uwezo tu wa kuweza kuongoza Nyangao, lakini pia mimi Wananyangao wameamua nitangulie mbele, niweze kumaliza yale yaliyobakia. Na pia nawashukuru kwa sababu niko nao, naamini Nyangao tuna mgogoro na tutaendelea kupigania chama.
Shukrani sana. Swala la kumalizia, tunafahamu hakuna mtu ambaye anaweza kutimiza vitu vyote. Ipo miradi ambayo kufika mwisho. Unawaambia kitu gani watu ambao wako kwenye kata yako, kwenye miradi ambayo mingine haikuguswa kabisa, lakini pia ipo miradi ambayo tayari imeshaguswa? Tumeona kata Nyangao ni miongoni mwa kata ambazo zimepokea miradi mikubwa mingi sana. Neno lako ni lipi, mheshimiwa?
Neno langu kubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge, lakini pia na Wananyangao kunisupport. Kubwa ndio hilo, na ninaomba Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa Rais, kura zake Nyangao ni nyingi, lakini pia na mbunge kura zake ni nyingi. Na sisi Wananyangao hatujabahatisha kuwachagua.
Dakika moja. Ndio. Dakika moja, zungumza na watazamaji wa Chawa TV na wasikilizaji wa Mtama FM ambao wanafuatilia wakati huu, lile ambalo unatamani kuwaambia.
Kubwa ni kwamba siasa ni upendo, siasa ni upendo. Unapochaguliwa sio kama wewe ni mbora zaidi ya wengine. Kinachotakiwa ni kuonyesha upendo, nidhamu, lakini pia kuwatumikia wananchi wako. Ndio silaha ambayo imetufanya tufike hapa tulipo leo.
Shukrani sana, tukutakia kila la heri kwenye zoezi zima la kuhakikisha umechukua fomu na unaijaza kwa wakati, lakini pia ushinde kwa kishindo kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10.
Asante sana, tunashukuru na mama kura zake ni nyingi sana kata yangu, lakini pia halmashauri ya Mtama.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni mheshimiwa diwani wa kata ya Nyangao Mohamed Omar Babu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye zoezi zima la uchukuaji fomu ndio limetamatika hapa. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Mtama FM, lakini pia shukrani sana kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia Chawa TV. Tuliokuletea ripoti hizi tangia asubuhi kwenye Kaeka. Mimi ni mwenzako Mikidadi Rashidi Bakari Mabululu wa Bongo Jazz nambari 19 mgongoni. Shukrani sana.